Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Dr. William Samoei Ruto, mgeni wetu wa heshima Waziri John Mbadi, watu wa hapa Suba, hamjambo? Jodhurwa utie, Jodhurwa umo, Nyaselbel, asanteni sana. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Suba, na kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli, ukweli ni kwamba tangu nizaliwe hii ndiyo mara yangu ya kufika hapa Suba, na ninataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Your Excellency, we are here to celebrate the appointment of John Mbadi, a son of the Suba people, to your cabinet as Cabinet Secretary for National Treasury and Economic Planning. My brother John Mbadi, from the bottom of my heart, I want to say congratulations. Pongezi, pongezi, pongezi. Your Excellency, the decision that you made to reconstitute your government and also to celebrate from this region who have joined our government. Hivyo Waziri Mbadi, kutakia mema. And I want to confirm that for the short time we have worked with John Mbadi since he was sworn in, huyu kijana hata kama mwili ni kidogo, akili iko sawa. And for this little interaction we had had in IBEC, I can confirm that he understands public financial management of getting our economy on the right track. Ours is to wish you well and to support you. And maybe my brother James Orengo, who was my lawyer hapo mbeleni, rafiki yangu, umemwambia John Mbadi afanye kazi peke yake na rais peke yake, hapo utampoteza, hata faulu. Serikali yetu, we have a great team. Our captain is William Ruto. We all work together. So ndio Mbadi afaulu, afanye kazi na kila mtu, minister, PSs, the president, so that. Kwa hivyo John Mbadi, tunakutakia mema. Wewe uko na bidii, wewe ni kijana ya kazi. Hii kazi yana. Mimi niseme hao watu wamekuja juzi, tufanye kazi, tumewakaribisha. Tutakuwa na shida tukizoea vile tutafanya kazi na hawa, kwa sababu unaona Joho amekuja hapa anasema yeye ni deputy party leader ya ODM, amesema yeye nini, anashindwa kuwa waziri. Wewe Joho utabadilisha haraka haraka, ukatch up kuwa waziri sasa. Next time utakuja mkutano, nitakuita baadaye hapo nyuma ya hema, usivae kofia mbele ya rais. Wewe sasa ni waziri, hapana deputy party leader.
Aandike barua kuconfirm atapokea Kiingereza, asikuja ndio tuweze ku. Kwa hivyo na vile mliona juzi, huyu baba rais amepanga vizuri aende pale Afrika akuwe kiongozi yetu, sio? Ni sawa sawa? Na sisi zote tuko hapo tunampigia debe, na Mungu atamjalia, tunamuombea ndio na yeye apate nafasi aende afanye mema katika bara la Afrika, Kenya. Kwa hivyo sisi tunataka tuseme tumefurahi sana kwa makaribisho, na mkitukubalia tutakuja tena. Mnataka tukuje tena? Mnataka tukuje tena ama mnataka tulale? Iko pahali ya kulala hapa Suba? Na mambo ya baridi mtafanya nini? Mutapanga? Mutapanga vile mambo ya baridi? Mutapanga? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana na nimeleta salamu kutoka huko kwetu Mlima Kenya. Mmepokea? Mtakuja kutembea huko? Mtakuja siku gani? Eh? Eh? Haya, wewe DJ sasa tayarisha kanungo ndio nialike rais. Muko tayari kumkaribisha rais? Muko tayari kumkaribisha kiongozi wetu? Muko tayari? Haya, wewe DJ sasa weka hapo kanungo ndio tumkaribishe rais. Karibu Mheshimiwa Rais.
Bali tunaweza keti chini. Mheshimiwa John Mbadi Nyong'o aka Nyang', viongozi wote wenzangu, wananchi wa hapa Homa Bay, Bwana Yesu asifiwe. Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor.